Binafsi nina furaha kuwaona na ninaamini yale yote ambayo yamekusudiwa kutekelezwa katika mradi huu basi yanakwenda kufanikiwa kwa 100%. Lengo letu kama serikali ni kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji, lakini mwisho wa siku wewe uweze kujiongezea kipato na uchumi wako uweze kukua kwa faida yako na kizazi chako.
Kitu kilicholetwa Kinole leo ni kitu kikubwa mno. Ni kitu kikubwa kwa sababu karafuu tunaiona inavyoweza kuwanyanyua wenzetu katika maendeleo yao na kipato kinaongezeka. Kwa ni angalizo ambalo nalotoa wale ambao wa Mto Mbezi tu kwa muda mfupi kabla sijawakaribisha wengine, watu wanaona zile bikoni zilizokaa zimeona kwamba zimewanyang'anya mashamba. Mimi naomba nendeni na wazo moja zuri kwamba zile bikoni hazikuzuii wewe kulimiliki ile shamba. Na ile karafuu unayopanda leo, huu mti wa karafuu ni mali yako na watalisi watoto wako maishani mwao. Serikali haiwezi kukuhamisha pale, itakuhamisha iwapo wewe unatengeneza uharibifu kwenye mazingira. Na leo hapa safu imeenea, tuna watu wa mazingira, tunao watu wa kilimo, tuna watu wa WWF. Tunapenda mwasikilize maoni yao na ushauri wao. Lakini mimi ninachowashauri sasa, tunaelekea kwenye maendeleo chanya, manake kama baada ya miaka 4 5 unauza karafuu yako 10,000 15,000, inakuwa maendeleo tayari umefanyaje? Umepata. Na hata mtoto kumpeleka shule inakuwa ni rahisi. Unalima, unavuna, unahifadhi. Cha msingi kuhifadhi ile mito yetu ambayo tunaona kwamba maji ni uhai. Na hasa mkiona mradi mkubwa wa Murung'anyi hapo umejengwa unaenda zaidi ya kata 7 huko. Tegetero, Kinole, Mkuyuni, Kibuko, Tomondo, Mikese, Gwata. Pale mpakani sisi na mkoa wa Pwani. Maji yale yanatoka wapi? Kinole. Lakini baadaye tutarajia hata maji tena kwenda Morogoro mjini, kwa sababu mito ya upande wa pili miti yote imeshakuwa hakuna. Kinole ndo angalau miti kidogo ipo. Lakini tukipanda mikarafuu huwezi kwenda kukata mkarafuu ukijua mali.
Naamini kwamba tutakapoweza kupanda mikarafuu katika kingo za maji, tutahifadhi mazingira yetu, lakini pia tutaongeza kipato chetu kwa wananchi mmoja mmoja na kwa kijiji kwa ujumla. Kwa wilaya yetu ya Morogoro vijijini tunafanya hii mradi wa kupanda miche ya karafuu ya viungo pamoja na matunda katika kata 4 ikiwemo Kinole, Tegetero, Konde pamoja na Mtombozi. Kwa hiyo tumebahatika kuwa hapa Kinole kuweza kuzindua mradi huu. Tunaamini sisi kama WWF tuna imani kubwa na nyie. Tulipita hapa mara ya kwanza tukakutana na wananchi kuweza kutambulisha mradi. Tukarudi mara ya pili tukakutana na baraza la kata. Tukarudi mara ya tatu tukaweza kwenda kuangalia maeneo ya kupima ya kupanda miche, na leo ni mara ya nne tuko hapa kwa ajili ya kuweza kugawa hii miche. Hatutaishia hapa, tutarudi tena kwa ajili ya kufuatilia. Tunaamini kwamba tutaenda kuitunza na itaweza kusaidia kutunza mazingira pamoja na kutupatia kipato. Mimi nashukuru sana na napenda pia nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya mkoa wa Morogoro, ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya Morogoro vijijini kwa ushirikiano mkubwa waliotupa sisi kama taasisi binafsi ya WWF pamoja na wadau wetu wengine wote kwa ujumla. Tunaamini miche itaenda kusaidia kutunza vyanzo vyetu vya maji.
Nimefika hapa leo Kinole kuungana nanyi katika uzinduzi huu wa ugawaji wa miche ya mikarafuu, viungo vingine pamoja na matunda. Na ni ishara kwamba sisi kama mkoa pia tunaunga mkono juhudi za kutunza mazingira kama mkoa. Mazingira haya nadhani kila mmoja wetu ameshaona jinsi ambavyo sasa hivi tunapata athari za mazingira, mvua hazitabiriki vizuri, misimu ya kilimo haieleweki, wananchi wanalalamika hawana mazao, sababu ni uharibifu wa mazingira. Ya watu kuharibu mazingira kwa sababu wanatafuta kipato. Mtu anataka alime karoti, alime nyanya, alime sijui pilipili ili apate nini? Kipato. Lakini sasa ukiwa una hii miti ya ambayo pia inakupa fedha, huna haja tena ya kuharibu yale mazingira. Kwa ndio maana tukaja na kampeni hii ya kupanda miti yenye faida. Na sisi kama mkoa tumeanza kampeni hii mwaka huu. Mkuu wa mkoa mwenyewe alizindua pale mjini Morogoro na tuligawa miche ya mikarafuu miche 10,000 kwa wilaya hii ya Morogoro. Na leo tuko tena hapa tunagawa tena miche 10,000 na 20,000 miche mingine kutoka kwa wafadhili wetu ambao ni WWF.
Miche 20,000 kwa ajili ya kupanda katika wilaya ya Morogoro. Lengo ni kwamba kila mwananchi aweze kunufaika na miti iliyopandwa wakati akiwa anatunza mazingira. Na tukiwa tumetunza mazingira yetu, hatutakuwa hata na zile shida za kunyang'anyana maji. Mfugaji anataka naye apate maji, mkulima anataka apate maji, mtu ambaye labda anaishi anataka naye pia apate maji, kwa sababu maji yatakuwa yako kwa wingi katika maeneo yetu. Kwa ndugu zangu wananchi, naomba muunge mkono juhudi za serikali za kupanda hii miti. Napenda mtambue kwamba mkoa wetu wa Morogoro tunategemea sana kwa ajili ya maji kwa mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Zaidi ya watu milioni 11 wanategemea maji kutoka katika mkoa wetu wa nini? Wa Morogoro. Na maji haya source yake ni mto Ruvu ambao unatokea kwenye milima hii ya Uluguru mpaka kule mjini, mpaka sijui Mvomero, mpaka wapi huko. Sisi tunawategemea sana. Yaani nyewe huku mkiharibu mjini pale, sisi hatuna maji ya kunywa kabisa. Tunapata mgao mara moja kwa mwezi, tunapata maji. Tunaishi namna gani? Kwa hiyo nyinyi ndio mmeshikilia uhai wa watu wa Morogoro mjini, uhai wa watu wa Pwani, uhai wa watu wa Dar es Salaam. Na ndio maana mwaka jana niliona kwamba kuna shida sana kwenye maji. Kwa hiyo naomba mtunze haya mazingira ndugu zangu, ili basi tuweze kufaidika wote kwa hii riziki ambayo Mungu ametupa ya kuishi maeneo haya ya huku mlimani. Kwa hiyo niwashukuru sana wilaya ya Morogoro vijijini kwa kuendelea kuhimiza na kuweza kuhamasisha wakulima wake kupanda hiyo miche. Mimi pia nashukuru pia wadau wetu ambao wametoa hiyo miche, na umesikia mahitaji bado ni makubwa sana, mfadhili wetu. Kwa hiyo kama tena kuna tena chance nyingine basi mtuongezee miche.
Tukipata mimea tukipandaga kwenye shamba la shule, watu wanaichukua, watu wanang'oa. Maana hii shule ya kwetu. Na hakuna mtu atakayetoka Mkuyuni wala Kiloka wala kwingine kokote kuja kung'oa ile miche. Leo tunapanda tena pale miche ya mikarafuu. Atakaye thubutu kuchukua miche ile akionekana, hatutamfumbia macho. Hii nasema waziwazi, tutapanda leo pale tena. Tumepanda miche ya miembe pale, watu wanachukua. Tunapanda mikarafuu leo pale. Atakaye thubutu kuchukua, hatutamfumbia macho. Jamani, hii pesa imetufuata sisi. Hii ni pesa, sio miche hapa ilipo. Hii ni pesa. Mtakayegawa hii miche, muhakikishe mnaitunza. Hii nasema wazi kabisa. Na unayejua uwezo wa kutunza miche hii huna.